Naam, ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sifa njema zote anastahili Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, leo tupo katika video na ndugu yangu mwalimu wetu Haji Mmbaga. Lengo na madhumuni la kuweza kumuita tuweze kuzungumzia swala zima la kile ambacho kinaendelea kutokea pale ardhi takatifu. Wote tunajua kuna vita kati ya Israel na Palestina pale kwa sasa. Sasa lengo kubwa ni kuweza kuja kulizungumza ili tujue mtazamo, msimamo au Qur'ani inaeleza nini kuhusiana na vile vita pale na nini chanzo na kadhalika. Tuko na mwalimu wangu hapa Haji Mmbaga. Wale ambao mnasomaga darasa za, yani mnasomaga zile darasa za maneno zile kwenye WhatsApp, pale chini mnaonaga kuna jina mwandishi wa darasa ni Haji Mmbaga, Ustadhi Haji Mmbaga. Basi ndiyo huyu ndugu yangu hapa tuko naye. Hata yote ambayo tunakuwa tunakumbushana humu, 99% mchango mkubwa nilipata kutoka kwa mwalimu wangu huyu, tukaweza kupata hichi ambacho tunafikishieni na nyinyi. Ngoja naye awasalimie ndugu zangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, ninamshukuru Allah tabaraka taala ambaye ametupa wasaa na wakati huu wa kuweza kukaa katika kikao hichi adhim kwa ajili ya kufahamishana katika yale ambayo ametujalia kuyafahamu, lakini kubwa ni kuzungumza jambo linaloendelea katika Masjid Aqsa, ardhi takatifu pale. Tunafahamu kama alivyozungumza Mwalimu Zaidi na kama tunavyofahamu sote kwamba kuna vita vinaendelea mpaka hivi tunavyozungumza. Kwa hivyo mbele yako tupo kwa ajili ya kukupa mtazamo wa Qur'an ni nini hasa chanzo cha mgogoro huu.
Sawa. Na kumekuwa na vita pale, tunajua miaka mingi sana toka kuna vita vimepigana toka mwaka 67 sio mpaka, yani kuanzia kuundwa kwa lile taifa mpaka leo, toka mwaka 1949 bila shaka.
Bila shaka.
Palikuwa pana vita vingi sana mpaka leo tunashuhudia pana pigana vita vya kila namna. Sasa hivi duniani Waislamu, yani hii vita inachukuliwa kama vile ushabiki. Kila mtu amesimama na upande wake kulingana na matakwa ya dini yake. Muislamu kasimama na Palestina kwa sababu ni Waislamu, na Mkristo kasimama na Israeli kwa sababu anafahamu, ameambiwa kwamba ile ni taifa teule la Mungu. Upi msimamo wa Qur'ani? Qur'ani inazungumziaje hili tukio au haya matukio? Qur'ani inazungumzaje ndugu yangu?
Na ndugu zangu, nianze kwa kusema kwamba Qur'an tukufu, kitabu ambacho Allah tabaraka taala amekiteremsha kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kupitia surati An-Nahl aya 89 ni sura ya 16.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah tabaraka taala anasema, wanazalna alayka alkitaba tibyana likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Sadaqallahu alazim. Asema tumekuteremshia Muhammad kitabu ambacho kina ufafanuzi wa kila kitu. Ni tibiana, sifa ya Qur'ani zaidi ya kuwa ni qayyiman, ni kitabu ambacho kiko sawa sawa, maneno yake hayana upogo, hayajapingana. Zaidi ya kuwa ni kitabu ambacho la raiba fihi, hakina shaka. Moja katika sifa za Qur'ani ni kitabu ambacho Allah tabaraka taala anasema ni tibianan, kinatoa ufafanuzi wa jambo na tukio lolote linalotokea katika mgongo huu. Kwa maneno haya tunafahamishwa kwamba manual book, kitabu chenye maelekezo ya ulimwengu huu ni Qur'an. Kwa hivyo chochote ambacho kitatokea juu ya huu mgongo wa ardhi, taarifa zake ziko katika Qur'ani. Tusipate tabu kuhangaika kutumia akili, tuisome Qur'an, itatupa majibu. Na kwa tukio linaloendelea Masjid Aqsa Jerusalem pale, hatuna shaka kwamba Qur'an imetoa ufafanuzi wa kina na ni hakika ufafanuzi huu upo. Lakini nianze kwa kusema kwamba sisi Waislamu ambao ndio tumepewa Qur'an kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni watu ambao tutakuwa masul mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Qur'ani hatujaifanya tena kwamba ndio kitabu cha kuchukua taarifa za matatizo na matukio.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo majambo yanapotokea tunatumia akili zetu na vyanzo vya habari kutoka kwenye mitaala ya elimu ya kisekula na vinginevyo. Kwa hivyo Tunakuwa tunapata habari feki kuliko kupata zile habari sahihi katika Qur'an. Kuhusiana na jambo la Masjid Aqsa, ukiisoma Qur'ani, robo tatu ya Qur'ani utagundua kwamba inazungumza habari za wana wa Israeli na kisa cha Nabii Musa. Asilimia kubwa ya Qur'an imezungumza habari za wana wa Israeli. Ukizungumza wana wa Israeli, automatic unaizungumza Ardhul Muqaddas, Masjid al-Aqsa, Jerusalem ya leo. Ukisoma hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ni maarufu sana, huwa inasomwa kila katika mimbar, nasema balighu anni walau aya, fikilizisheni kwa umma kutoka kwangu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasema tufikishiane kutoka kwake japo aya moja. Hadithi hii huwa inaishiwa hapa, wengi katika wanaoisoma hawaiendelezi, lakini ukiendeleza hii hadithi utagundua kuna kitu ambacho ni kana kwamba kinafichwa. Hadithi inaendelea kwa kusema wa hadithu an bani Israil wala haraj, na mzizungumze habari za wana wa Israeli. Kwa hivyo Qur'ani, karibia robo tatu ya Qur'ani imezungumza habari za wana wa Israeli na kisa cha Nabii Musa. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema tufikishe kwa umma japo aya moja, lakini kadhalika tuzizungumze sana habari za wana wa Israeli.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu gani unadhani ndugu yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah tabaraka taala wametutaka tujifunze kuhusu wana wa Israeli?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu kuna taarifa nyingi na za muhimu sana ambazo tunatakiwa tuzifahamu. Sasa kwa kuwa Qur'ani imezungumza kuhusu masala yote haya, ili tuweze kuangalia mgogoro wa Jerusalem pale kati ya Waislamu na Palestina, Waislamu ambao wanaitwa Palestina na Waisraeli wa leo, lazima tufahamu tu kwamba hivi vita vimeanza tangu mwaka 1950 baada ya kuzaliwa taifa la Israel mwaka 1948. Mwaka 1948 taifa la Israeli lilizaliwa upya. Nasema lilizaliwa upya kwa sababu kipindi cha Nabiullahi Daud alayhi salam, Nabii Daud aliutawala ulimwengu kwa mujibu wa surati Sad. Allah tabaraka taala anasema ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nabii Daudi aliutawala ulimwengu, alikuwa anautawala ulimwengu lakini akiwaongoza wana wa Israeli, ambao wana wa Israeli wanatokana na kizazi cha mtoto wa Nabiullah Ibrahim alayhi salam, anaitwa Yaqub. Yaqub alimzaa Ishaqa. Ishaqa alimzaa Yaqub. Yaqub ambaye ndiye Israeli akazaa watoto 12, ndio wanaitwa Bani Israil, kwamba wana wa Israeli. Miongoni mwa wana wa Israeli ni Nabii Daudi. Kwa hivyo Nabii Daudi alipoutawala ulimwengu akiwaongoza wana wa Israeli, alipokufa Nabiullahi Daudi alayhi salam, Allah tabaraka taala anasema wawaritha Suleimanu Daud. Nabii Suleiman alayhi salam akaurithi ule ufalme wa Daudi, utawala. Tunafahamu Nabii Suleiman kwa mujibu wa Qur'ani alitawala dunia. Hichi chote kilikuwa ni cha kizazi cha wana wa Israeli. Sasa baada ya Nabii Suleiman alayhi salam kufa, Allah tabaraka taala anaripoti katika Suratul Baqara aya 102, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatin kafaru. Kuna fitna iliingia pale katika utawala ule, kizazi kile cha wana wa Israeli. Ile fitna ilipoingia wakagawanyika zile koo 12, makabila 12 ya wana wa Israeli ambao yalikuwa yanatawaliwa na ukoo mmoja wa Yahudh au Yuda, wa kabila la Yuda, wakaingia katika mtafaruku, wakagawanyika kwamba haiwezekani familia moja au kizazi cha kabila fulani kitutawale sisi. Wakagawanyika, ule umoja wakauvunja. Kuvunja umoja ilikuwa ni kosa ambalo Allah tabaraka taala analiripoti katika Qur'ani surati Isra, wa qalaina ila bani Israila latufsidunna fil ardi marratain. Kwa hivyo uharibifu waliofanya mara ya kwanza, kwa maana Kosa walilofanya mara ya kwanza Bani Israel ni kuvunja umoja, kama ambavyo Waislamu leo tumevunja umoja. Kwa hivyo kosa la kwanza walipolifanya, Allah tabaraka taala anasema fa idha jaa wa'du lahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadid fajasu khilala diyar wa kana wa'dan maf'ula. Kwa hivyo Allah aliwaleta waja wake, kwa sababu Bani Israeli waliletewa manabii wengi wa kuwalingania, kuwafanyia dawa warudi katika umoja. Tunaambiwa aljamaatu rahma, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Umoja ndio nguvu, umoja ndio rehma ya Allah. Yadullaha ma'al jamaa, msaada wa Mwenyezi Mungu unakuja mahala penye jamaa, penye umoja. Walipolinganiwa warudi katika umoja, wakakataa. Walipokataa ndipo Allah akawaleta waja wake. Ukisoma katika tarehe kuna mtu anaitwa Bukhtanasar, Wakristo wanamuita Nebukadneza. Kwa hivyo aliwaleta hawaja hawa wakawapiga sana Waisraeli, wana wa Israeli.
Nebukadnezar
Wana wa Israeli walipopigwa baadaye wakachukuliwa wakapelekwa Iraki. Utawala ulikuwa ni wa Kibabiloni, wa kipagani, wakafanywa watumwa. Kwa hivyo baada ya kuwa wamefanywa watumwa miaka mingi, baadaye Allah tabaraka taala akawahurumia, asema thumma radadna lakumul karrata alayhim, akawarudishia nguvu, wakarudishwa Jerusalem. Mara ya kwanza wakati walipopigwa katika hii ahadi ya kwanza, Masjidi Aksa ile iliyojengwa na Nabii Suleiman alayhi salam ilivunjwa. Kwa hivyo waliporudishwa mara ya pili, historia inaonyesha kwamba waliruhusiwa kujenga msikiti ule uliojengwa na Nabii Suleiman alayhi salam, lakini wakapewa taarifa kwamba kuna mtu anaitwa Masihi atakuja kwa ajili ya kurudisha utawala kama ule wa Nabii Daud alayhi salam, kama ule wa Nabii Suleiman alayhi salam. Kwa hivyo Wayahudi wakawa wanatawaliwa na wapagani wa Kirumi, Roman Empire, kwa muda wa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 1000. Masihi alitabiriwa. Masihi alipozaliwa ambaye ni Isa ibn Maryam alayhi salam, Wayahudi Bani Israel faamana taifa wa kafara taifa, waliomwamini walikuwa wachache na kundi kubwa likampinga. Kwa hivyo lilipompinga Isa ibn Maryam alayhi salam, ndipo Allah tabaraka taala akasema fa idha jaa wa'dul akhirah liyasuu wujuhakum waliyadkhula almasjida kama dakhaluhu awwala marra waliyutabbiru ma alau tatbira. Kwa hivyo walipomkataa Isa ibn Maryam alayhi salam, wakamfanyia vitimbi vingi sana. Allah tabaraka taala akamnyanyua Isa ibn Maryam akampaisha, tunafahamu alipaishwa. Kwa hivyo huku nyuma Allah akaleta waja wake wengine wakaingia Masjidi Aksa, asema waliyadkhula almasjida kama dakhaluhu awwala marra waliyutabbiru ma alau tatbira. Walipoingia waja wake hawa walikuwa ni Wagiriki ambao pia walikuwa ni wapagani wakiongozwa na mtu mmoja anaitwa General Titus. Kwa hivyo waliingia Jerusalem wakawapiga Wayahudi wakawafukuza pale katika lile eneo. Ardhi takatifu ikawa haikaliwi tena na Bani Israeli, inakaliwa na wapagani wa Kigiriki. Kwa hivyo baada ya Isa ibn Maryam alayhi salam kupaishwa kuondoka duniani, taifa lile la Israeli ambalo liliongozwa na Nabii Daudi alayhi salam likadisapia, likasambaratika, likawa halipo, ikawa imebaki Jerusalem, lakini taifa sio la wana wa Israeli, taifa linatawaliwa na wapagani.
alayhi salam.
Kwa hivyo tunasema taifa la Israeli limezaliwa upya mwaka 1948. Ndio maana tunasema limezaliwa upya.
9 8.
Sasa hawa waliolianzisha taifa la Israeli mwaka 1948 ni akina nani kwa mujibu wa Qur'an? Katika jibu la swali hili huwezi kuepuka kitu kinachoitwa fitnatul Masih Dajjal. Yes. Tunazungumza hivyo kwa sababu Dajjal amehusishwa 99% na Wayahudi, lakini ni mtihani wa dunia nzima. Ndio maana Allah tabaraka taala anasema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa. Anatuambia sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuiogope fitna ambayo haitowahusu wale waliodhulumu nafsi zao peke yao.
Sallallahu alayhi wasallam.
Waliodhulumu nafsi zao walikuwa ni Wayahudi kwa kumkataa Isa ibn Maryam alayhi salam, baadaye wakamkataa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana Allah tabaraka taala akasema, asa rabbukum an yarhamakum, huenda Mola wenu akakusameheni. Anawaambia wana wa Israeli ambao wengi ni Wayahudi wa leo kwamba huenda Mola wenu akakusameheni endapo mtamkubali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Makosa waliotakiwa kusamehewa ni ya kumkataa Isa ibn Maryam alayhi salam na kumfanyia vitimbi, ni makosa ya kuvunja umoja, makosa ya kuwaua manabii na kuwafanyia hila. Haya makosa yote Allah tabaraka taala alitoa ahadi akasema, mkimkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutakusameheni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ndio maana tunaambiwa Mtume Muhammad ni rahmatan lil alamina wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah anatupa taarifa kwamba mtume ni rehma kwa viumbe wote. Kwa hivyo asa rabbukum an yarhamakum, Allah anaambia wana Israeli, huenda Mola wenu atakusameheni, atakurehemuni mkimkubali Mtume Muhammad.
Sallallahu
Wa in udtum udna, na mkirudia kumkataa kama mlivyorudia, mlivyowakataa manabii waliopita, udna, na sisi tutarudia kuwaadhibu kwa mara nyingine. Kwa hivyo walipomkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka taala ndo akaifunga na milango ya toba kwa Wayahudi mpaka leo tunasema ghairil maghlubi alaihim waladhdallin. Kwa hivyo Wayahudi milango yao ya toba imefungwa. Sasa tangu kipindi hicho Wayahudi wamekuwa wametawanyika duniani, na hii ndio sababu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakuta wengi katika mji wa Madina.
sallallahu alaihi wasallam.
Ukisoma katika tarehe historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati uko Madina, kuna watu wa kabila la Bani Qainuqaa, Bani Mustaliq, Bani Nadhiri na wengineo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hao wote walikuwa ni qaumu min al-Yahud, asili yao hawa ni Jerusalem. Kwa nini walikuwa wengi Madina? Wengi walikuwa Madina kwa sababu ardhi takatifu Masjid Aksa walifukuzwa na Allah tabaraka taala baada ya kumkataa Isa ibn Maryam alayhi salam. Kwa hivyo walipomkataa Isa ibn Maryam alayhi salam, Allah tabaraka taala akasema waqata'nahum fil ardi umama, akawatawanya duniani, wakafukuzwa pale wakatawanyika. Kwa hivyo taifa la Israeli la Nabii Daudi alayhi salam likatoweka, likawa halipo. Ikawa ile ardhi takatifu inatawaliwa na wapagani, ambapo mpaka kipindi cha maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja duniani, anapelekwa katika safari ya Israa, pale Wayahudi hawakuwepo, walikuwa wapagani na mambo yao ya miungu ya kipagani. Kwa hivyo taifa la Israeli limeanzishwa na watu. Hawa watu katika Qur'ani wanaitwa kwa jina la Yaajuj na Maajuj, ambao wanafanya kazi on behalf ya Masihi Dajjal. Yaajuj wa Maajuj ndio waliolianzisha taifa la Israeli ya leo, ambao Yaajuj na Maajuj wengi katika Waislamu wa sasa hivi wana, niseme, taarifa ambazo sio sahihi wanapoambiwa kwamba Yaajuj wa Maajuj ni vimnyama vitakavyofunguliwa nyakati za mwisho ambavyo vinakula kila kitu. Kwa hivyo huwezi kuzungumza mgogoro wa Israel na Palestina bila kuzungumza Yaajuj na Maajuj, bila kuzungumza fitnatul Masih Dajjal, kwa sababu vyote hivi vinahusiana na Dajjal. Yaajuj na Maajuj wana link na Masihi Dajjal. Kivipi? Ukisoma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yuko katika mji wa Maka, anawafundisha watu imani, tauhid, arkanul iman. Wapagani wa Maka walishindwa kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya dawa, ikalazimika waombe msaada kwa Wayahudi ambao wengi kama tulivyozungumza walikuwa katika mji wa Madina, Bani Qainuqa na wengineo. Kwa hivyo Wayahudi wakatuma mawakala waende katika mji wa Madina wakafundishwe maswali ya kumkwamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Moja katika maswali ambao mawakala wa pagani Makureishi wa Maka walifundishwa na Wayahudi, Walielekezwa wakamuulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswali matatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Swali la kwanza waliambiwa wakamuulize Mtume kuhusu roho. Wayasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi ila akhiri al-aya. Swali la pili waliambiwa wakamuulize kuhusu Dhulqarnain. Wayasalunaka an Dhulqarnain qul sa'atlu alaykum minhu dhikra. Swali la tatu waliambiwa wakamuulize kuhusu vijana wa pangoni. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba idh awa alfityatu lilkahfi ila akhirih. Haya ndio maswali matatu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliulizwa, na haya maswali yanafanya kazi katika ulimwengu tulionao wa zama hizi za mwisho. Kwa hivyo, ili tuweze kuzungumza mgogoro wa Palestina, vita vya Israel na Palestina ya leo, tunalazimika kurudi katika swali la Dhulqarnain, kwa sababu Dhulqarnain ndiye aliwafungia Yajuj wa Majuj, ambao kwa mujibu wa Quran na Sunna ndio wanaoleta vurugu katika eneo la ardhi takatifu Masjidi Aqsa, ndio wanaopiga Waislamu kila mwaka tangu mwaka 1948 mpaka sasa hivi tunapozungumza. Vita vinapiganwa vinaisha, vinapiganwa vinaisha. Kuna malengo wanayatimiza hawa Yajuj na Majuj ambao leo ulimwengu wa Kiislamu hauna taarifa nazo. Kwa hiyo, kwa sababu tumegusa habari ya Yajuj na Majuj, lazima tuwazungumze ili tuwafahamishe kwamba hawa viumbe Waislamu washafunguliwa, wapo. Na ili tufahamu kwamba wapo, tunalazimika kuitazama safari ya Dhulqarnain ambaye ndiye aliwafungia Yajuj na Majuj. Na ndio swali walilomuuliza Wayahudi waliowafundisha Makureishi. Lengo lao sio kwamba mtume anawajua Yajuj na Majuj, au lengo lao sio kwamba mtume anamjua Dhulqarnain. Lengo la swali ni je, mtume anawajua Yajuj na Majuj? Kwa sababu kazi aliyoifanya Dhulqarnain itakapofika mwisho wake, faida wataipata Wayahudi, ambao Wayahudi ndio walikuwa wanaitwa Bani Israeli kwa kipindi cha Mtume Muhammad na kipindi cha manabii, lakini wengi sasa hivi wamekuwa ni Wayahudi. Sasa safari ya Dhulqarnain tukizungumza, ndio tutaweza kuwazungumza Yajuj na Majuj na kuthibitisha kwamba wamefunguliwa, lakini kadhalika tutathibitisha ndio wanaoleta vurugu katika eneo la ardhi takatifu Masjidi Aqsa, ambao kwa mujibu wa Qur'ani ndio ikulu ya dunia. Huwezi kuitawala dunia hii kwa mujibu wa Qur'an kama huna Jerusalem. Ndio maana Allah tabaraka taala anaambia Abana Abal Iman alayhi salam Ibrahim, baada ya kumpa mtihani akaufaulu, wa idh bitala Ibrahima rabbahu bikalimatin faatammahun qala inni ja'iluka linnasi imama. Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa na ahadi ya Allah tabaraka taala kwamba yeye atakuwa ni kiongozi mtawala wa watu wote. Na kwa kuwa mtu wa imani siku zote anawapendelea watu yale ambaye anapenda yeye apate, biqauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ahibba linasi ma tuhibbu linafsik.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nabii Ibrahim alayhi salam ile nafasi ya utawala akawaombea wanawe, qala wa min dhurriyyati, na kizazi changu kitatawala. Kwa hivyo Nabii Ibrahim Abal Iman alayhi salam nafasi ya kiutawala akawaombea na watoto wake. Tunafahamu alikuwa na watoto wawili, Nabii Ismail alayhi salam na Nabii Ishaqa. Lakini kwenye kutimiza ahadi ya kiutawala, Allah akaitimiza ahadi ya Ibrahim kwake kwa kumsimamisha mmoja katika watoto anayetoka kwenye mgongo wa Nabii Ishaqa alayhi salam, anaitwa Nabii Daudi. Ndio maana Nabii Daudi akatawala dunia kutokea Jerusalem. Ndio maana Allah anazungumza katika Qur'an surati Al-Anbiya, anasema wanajainahu wa Luta ila al-ardi allati barakna fiha lilalamin. Nabii Ibrahim alayhi salam alipookolewa na Allah kutokea Iraki baada ya kuvunja masanamu na kutiwa katika moto, Allah anasema alimwokoa Nabii Ibrahim akiwa pamoja na Lut, akawapeleka katika ardhi iliyobarikiwa kwa ajili ya viumbe wote. Ardhi inayokusudiwa hapa ni Masjid Aqsa. Kwa hivyo ili uitawale Masjid Aqsa au ili uitawale ulimwengu, ni lazima uishikilie Masjid Aqsa iwe chini ya miliki yako. Kwa hivyo ili tuweze kufahamu mgogoro huu, Tunalazimika kuwazungumza Yajuj na Majuj ambao ukiwasoma katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utagundua ni min ashratu saa, yani katika zile dalili kubwa 10 za kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunasema kubwa 10 kwa mujibu wa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukisoma katika Sahihi Muslim kitabu al-Fitan wa ashratu saa, babu fil ayati allati takunu qabla saa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwakuta maswahaba wanazungumza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hudhaifa ibn Asid al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu akiwa na maswahaba wenzake wanazungumza. Mtume akaja akawauliza, ma tadhakarun, mnazungumza nini? Mazungumzo gani ambayo mnayafanya hapa? Yeye kama kiongozi alikuwa na haki ya kufahamu wanafunzi wake wanazungumza nini. Hudhaifa ibn Asid al-Ghifari anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nadhkuru saa, tunakizungumza kiyama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume akasema, lan taquma saa, kiyama hakiwezi kusimama, hakiwezi kutokea, hata tudhihiru, mpaka zitakapodhihiri. Hadithi nyingine akisema hata tarauna, mpaka mtakapoziona, kwa maana zitakapodhihiri mtaziona, kinachodhihirika kinaonekana. Hata tudhihiru ashru ayat, mpaka zitakapodhihiri dalili kubwa 10, ishara kubwa 10. Akazitaja Mtume kwa kusema ad-Dajjal, alama ya kwanza ni Dajjal. Akisema dabatul ardhi, mnyama atajitokeza ardhini. Huwa tunasema kumwambia Muislamu yeyote analazimika yeye kama mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajue huyu mnyama ni mnyama wa design gani na atajitokeza katika ardhi ya nchi gani, ili aweze kufahamu kwamba tayari ameshajitokeza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kuna dabatul ardhi namba 2, kuna tuluu shamsi min al-maghrib namba 3, jua kuchomoza magharibi. Kuna nuzulu Isa ibn Maryam, ujio wa pili wa Isa ibn Maryam 5. Kuna ad-dukhan, moshi ambao Allah ameuzungumza katika surati Dukhan, fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bidukhani mubin. 6. 7, Mtume akasema Yaajuj wa Maajuj. 8, 9 na 10, Mtume akasema wa thalathata khusufi, matetemeko matatu, moja mashariki, moja magharibi na jingine Warabuni, Saudi Arabia leo. Asema khasfun bil mashriq wa khasfun bil maghrib wa khasfun bi jaziratul arab. Tetemeko moja litatokea upande wa mashariki, tetemeko jingine litatokea upande wa magharibi, na tetemeko jingine litatokea Jaziratul Arab ambayo tangu mwaka 1932 imebadilishwa jina, inaitwa Saudi Arabia ya leo. Kwa hivyo ukizungumza Yajuj na Maajuj unazungumza moja katika ashratu saa, katika dalili kubwa 10, mambo makubwa 10 yatakayojitokeza na kuonekana kabla ya kiyama. Ni dalili inatufahamisha kiyama kimefika. Kwa hivyo kama tunazungumza Yajuj wa Majuj wanahusika na machafuko yanayoendelea katika ardhi takatifu Masjid Aqsa, kuwapiga Waislamu na kuwabomolea nyumba zao, ipo haja ya kukuthibitishia wewe ndugu yangu Muislamu kwamba ni kweli Yajuj wa Majuj wamefunguliwa. Na katika hili ukisoma Qur'an, katika kuthibitisha kwamba umefungulia, ukisoma Qur'ani utafahamu kwamba Yajuj na Maajuj katika Qur'ani wamezungumzwa mara mbili tu. Mara ya kwanza wamezungumzwa wakati wanafungiwa katika Suratul Kahfi, na mara ya pili wamezungumziwa wakati wanafunguliwa katika Suratul Anbiya. Kwa hivyo hebu tuanze kuthibitisha kuhusu kufungiwa kwao. Kwa hivyo katika kufungiwa kwao tunaitazama safari ya Dhulqarnain ambayo lilikuwa ni swali la Wayahudi kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kupitia kwa Makuraishi wa kipagani, wapagani wa Quraishi wa Maka. Wayasalunaka an Dhulqarnain, Allah asema wanakuuliza wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu Dhulqarnain. Qul sa'atlu alaykum minhu dhikra, sema tutakupeni habari zake. Mnamtaka kumjua Dhulqarnain, habari zake tutakupeni. Lakini kwa sababu Allah tabaraka taala alikuwa anajua lengo la swali la Wayahudi sio tu kwamba mtume anamjua Dhulqarnain, bali anajua kilichofanywa na Dhulqarnain.
Kazi aliyofanya mtume anayejua. Kwa hivyo Allah akatoa jibu la swali ambalo halikuulizwa, lilikuwa kwenye vifua vya wana wa Israeli Wayahudi. Allah anasema inna makanna lahu fil ardi, huyo ni mja wetu Dhulqarnain ambaye tulimweka juu ya mgongo wa ardhi, wa atainahu min kulli shay'in sababa, na tukampa uwezo wa kukifikia chochote anachokitaka. Ukisoma katika historia tunaambiwa dunia hii imetawaliwa na watu wanne: Waislamu wawili, wapagani wawili. Waislamu mmoja wao Dhulqarnain, mwingine ni Nabii Suleiman alayhi salam. Kwa safari ya Dhulqarnain tunaweza kuwafahamu Yajuj wa Majuj walipofungiwa kabla ya kusoma aya na hadithi ya kuthibitisha kufunguliwa kwao na sasa hivi wako wapi. Kwa hivyo Allah anasema fa'atba sababa, Dhulqarnain akaifuata njia kuyaendea yale anayoyataka kuyaendea. Hatta idha balagha maghriba shamsi wajadaha taghrubu fi ainin hamia, akaenda safari yake akafika upande wa magharibi linapozama jua, wajadaha taghrubu fi ainin hamia, akalikuta jua linazama katika chemchem nyeusi. Katika eneo hili ambalo kuna chemchem nyeusi ambao ni upande wa magharibi linakozama jua, Dhulqarnain aliwakuta watu. Wale watu Allah tabaraka taala akatoa taarifa kumwambia, imma an tuadhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Watu wa eneo hilo ukitaka waadhibu au ukitaka uwatendee wema. Dhulqarnain akareply, akajibu kwa kusema amma man dhalama fasawfa nu'adhibuhu. Kwa hivyo ukisoma taarifa Dhulqarnain anasema atakayedhulumu tutamwadhibu, na yule ambaye ataamini na kutenda wema tutamtendea wema kadhalik. Na kwa pointi hii nigusie tu kwa muhtasari, ukitaka kufahamu mgogoro wa vita vya Ukraine na Russia upo katika aya hii. Lakini pointi yetu ni kwamba Dhulqarnain alienda akafika sehemu ambako ni upande linakozama jua, akakuta kuna kitu kinachoitwa ainun hamia, kwa maana ya chemchem nyeusi. Hii ni safari namba 1. Mwenyezi Mungu anaturahisishia ili tuwajue Yajuj na Majuj wako wapi, ambao ndio wanaofanya vurugu pale Jerusalem, ndio wanaofanya vunja nyumba za Waislamu pale Masjid Aqsa. Hivi tunavyozungumza wanalipua mpaka misikiti. Hii ni kazi ya Yajuj wa Majuj. Mwenyezi Mungu anaturahisishia mazingira ya kijiografia tuyajue, ili tuwajue viumbe hawa wako wapi na watakapofunguliwa kadhalika tujue. Ndio maana anatuzungumzia habari za chemchem nyeusi. Kwa hiyo safari namba 1. Safari namba 2, Dhulqarnain fa'atba'a sababa hatta idha balagha matli'a ash-shamsi, akaenda upande linakochimbuka jua. Upande linakochimbuka jua kijiografia ni mashariki. Upande wa mashariki linakochimbuka jua ambapo Dhulqarnain alienda, kadhalika kule akawakuta watu, lam naj'al lahum min duniha sitra, lile jua linawachoma moja kwa moja, halina kizuizi. Kwa hiyo tumepata safari namba 1, safari namba 2, safari namba 3. Taarifa inatoka kwa Allah, ni safari ya kijiografia hii. Hata idha balagha baina sadaini, akatembea mpaka akafika katika milima miwili. Kwa hivyo kama ambavyo inafahamika, Yajuj wa Majuj walifungiwa katikati ya milima miwili. Katika ile milima miwili Dhulqarnain pale aliwakuta watu. Wale watu wakatoa kesi kwa Dhulqarnain. Bila shaka wale watu walikuwa ni wema sana, walikuwa ni wacha Mungu sana. Ndio maana wakaleta kesi kwa Dhulqarnain, wanamwambia ya Dhulqarnain, inna Yaajuja wa Maajuja mufsiduna fil ardi, Yaajuj na Maajuj wanatufanyia ufisadi katika ardhi. Ufisadi ni kitendo cha hali ya kwenda kinyume na maelekezo ya aliyeumba ulimwengu. Ndio maana Allah anasema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msifanye uharibifu, msiende kinyume na yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia. Kwa hivyo Yajuj wa Majuj maisha yao yalikuwa ni kwenda kinyume na namna ambavyo Allah tabaraka taala anataka. Kwa hivyo wale watu walikuwa hawataki ule mfumo wa Yajuj na Majuj, wakamwomba Dhulqarnain, fahal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda, Tunaomba tuwekee kizuizi kati yetu sisi na hao jamaa, tusio na mwingiliano, wakae na maisha yao na sisi tukae na maisha yetu. Huu ufisadi wao wasituletee. Kwa hivyo ukiisoma aya hii utagundua kwamba wale ndugu zetu wanaosema Yajuj na Majuj ni vimnyama wanakosea, ni taarifa ambazo ni fake wameingiziwa. Kwa sababu katika Qur'ani hakuna mnyama fisadi. Sifa ya ufisadi ni ya viumbe wawili tu, mwanadamu na jini. Ndio viumbe ambao wamepewa maelekezo ya Allah, wama khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo kitendo cha kwamba Yajuj wa Majuj wamesifiwa kwa sifa ya ufisadi, moja kwa moja hii ni message iliyo wazi, tunataarifiwa kwamba hawa ni binadamu au majini. Ufisadi ni sifa ya jini au binadamu. Na kwa kuwa majini hawaonekani, hamna ambaye anaweza kuona majini. Wale watu walijuaje Yajuj wa Majuj ni mafisadi kama ni majini aliyakuwa waone? Bila shaka Yajuj na Majuj sio vimnyama, sio majini, ni wanadamu kama unavyoniona mie, kama ulivyo wewe, kama alivyo mwalimu Zaidi hapa.
John.
Na ukiisoma history inaonyesha kwamba Yajuj na Majuj wanazaliwa au wanatokana na kizazi cha mtoto wa Nabiullahi Nuhu alayhi salam anaitwa Yafith. Yafith ibn Nuhu alayhi salam, kizazi chake ndio wamezaliwa Yajuj na Majuj. Qur'an ndivyo inavyoripoti hivi. Kwa hivyo kama kuna mtu anasema Yajuj wa Majuj ni vimnyama, hii ni taarifa yake, maybe ameipata katika kitabu kilichoandikwa na Charles Darwin aliyesema mwanadamu wa kwanza ni nyani. Lakini Qur'an iliyosema mwanadamu wa kwanza ni Adam alayhi salam inatuambia kwamba Yajuj wa Majuj ni mwanadamu kama hivi unavyoniona, anakula ubwabwa, anakula makande, anatembea juu ya mgongo wa ardhi, sio magiant kwamba wanakula kila kitu kama tutayaona. Kwa hivyo hawa Yajuj na Majuj ambao Qur'ani inaripoti wamefungiwa katika milima miwili. Qur'ani inaripoti inaitwa Sadaini. Sadaini baadaye ikaripoti ikasema Sadafaini. Hii milima iko wapi leo ili tuweze kuwafahamu hawa watu Yajuj na Majuj ambao tunarudia kwa kusema ndio wanaosababisha vurugu Masjid Aqsa, ufisadi wa kuvunja nyumba za Allah, ufisadi wa kuwafukuza Waislamu katika majengo yao, ufisadi wa vita katika ulimwengu. Hii ni kazi ya Yajuj wa Majuj. Kama wako Jerusalem leo, walifunguliwa lini? Kwa hiyo ili tuweze kujua walifunguliwa, tutafute ni wapi walipofungiwa. Qur'ani inaturipotia ni baina sadain, ni katikati ya milima miwili. Hii milima miwili iko wapi kwa leo? Milima hii miwili inapatikana katikati ya maghriba shamsi na matli shamsi, ambapo maghriba shamsi kuna ainun hamia, chemchem nyeusi. Matli shamsi kadhalika kuna the same kitu kama hicho. Ukiangalia maghriba shamsi ambapo Allah amezungumza kitu kinachoitwa ainun hamia, kwa mujibu wa mwanachuoni Ibn Kathiri rahimahullah, anasema ainun hamia ndio bahari ambayo kwenye ulimwengu wetu tulionao inaitwa Black Sea. Black Sea katika Quran ndio inaitwa Ainun Hamia. Black Sea ipo katika jimbo la Crimea, ambayo ile eneo la Crimea lilikuwa ni eneo la Ukraine mwaka 2013 na kurudi nyuma. Lakini tangu 2014 ni eneo halali la nchi ya Russia. Sasa hivi inaongozwa na Vladimir Putin. Kwa hivyo ukitokea Ainun Hamia Crimea, unaenda upande wa kulia matuli ashamsi wa Crimea. Ukienda upande wa kulia utakutana na kitu kinachoitwa Caspian Sea. Kwa hiyo kushoto kuna bahari Ainun Hamia kwa maana Black Sea, kulia kuna bahari inaitwa Caspian Sea. Katikati ya Caspian Sea na Black Sea kuna milima miwili iliyoripotiwa na Qur'ani kwa jina la Sadaini. Hii milima sio ghaibu. Wapo watu wanaosema hii milima ni ghaibu, anayejua ilipo ni Allah tabaraka taala. Hawa watu sio wa kweli. Huwa tunasema wanazungumza mambo kwa kutokuyafahamu na kutokufanyia research. Haiwezekani dalili ya kiyama iwe ghaibu. Mtume atuambie tutaiona, alafu Allah ifanye kuwa ni ghaibu. Hivi kweli? Haiwezekani.
Hapana.
Hii ni dalili ya kiyama. Mtume alisema tutaiona hata tarauna hata tudhiru. Kwa hivyo Yajuj wa Majuj walifungiwa katika milima miwili inayopatikana kati ya Black Sea iliyoripotiwa katika Quran kwa jina la Ainun Hamia, chemchem nyeusi, na Caspian Sea, ambapo ukiangalia kwenye jiografia ya ulimwengu milima hii inaitwa Caucasus Mountain. Caucasus Mountain ndio milima ambayo Yaajuj na Maajuj walifungiwa, na milima hii ni safu, yaani huku kushoto kuna mlima na kulia kuna mlima, katikati kuna eneo la watu kuishi. Watu waliofungiwa katika eneo hili ndio wanaitwa Yajuj na Majuj katika Quran. Sasa ukiisoma historia inaonyesha wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko duniani kulikuwa hakuna nchi kama hivi tulivyo sasa hivi Tanzania, Kenya, Uganda. Kulikuwa kuna empires. Kulikuwa kuna Roman Empire, kulikuwa kuna Mongolian Empire, kulikuwa kuna Persian Empire, kulikuwa kuna dola ya Kiislamu yenyewe. Kulikuwa kuna ma-empire mengi. Moja katika ma-empire kulikuwa kuna dola la kipagani linaloitwa Khazarian Empire. Hili ni dola la watu ambao makazi yao yalikuwa ni katika milima inayoitwa Caucasus Mountain, ambayo Quran inairipoti milima hii kwa jina la Sadaini. Kwa hivyo dola hili ambalo lilikuwa linaongozwa na mtu mmoja anaitwa King Bulan lilikuwa limedominate katika eneo la Caucasus, eneo la ile milima katikati ya Caucasus Mountain, walikuwa wamedominate, wametawala pale. Lakini kama tunavyofahamu kwamba dola lolote kubwa, serikali yoyote yenye nguvu huwa ina ndoto za kuitawala dunia, kama ambavyo leo Marekani ipo, kama ambavyo leo Russia anatamani ya rule dunia nzima, kama ambavyo leo China inatamani rule dunia nzima. Dola lolote, of course, hata Uislamu ni dola kubwa ambayo imewahi kutokea kutawala dunia kwa miaka 1400. Na lengo la Uislamu ndio hilo, lengo Mtume akuja kuwa mtalii katika ulimwengu. Allah tabaraka taala anazungumza katika Quran mara tatu, katika surati Saf, katika surati Tauba na katika surati Al-Fath. Anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi. Lengo la Uislamu ni kuja kutawala. Uislamu ni mfumo ambao hauhitaji kukaa chini ya mfumo mwingine wa kiutawala. Uislamu ni mfumo unaojitegemea, ni full complete system of our life. Ni mfumo ambao unayatakiwa uendeshe maisha yetu yote, politiki, kiuchumi, kisiasa, kijamii, kiuchumi, kila kitu Qur'ani ina uwezo kubeba. Na ndio maana kwa miaka 1400 tangu mwaka 634 mpaka mwaka 1924 ambapo Yajuj na Majuj walipoivunja dola wao wakatawala. Kwa hivyo serikali yoyote ya kipagani ina ndoto za kutawala dunia, na sharti la kuitawala dunia kama tulivyozungumza kwa mujibu wa Qur'an ni lazima Masjidi Aksa, ardhi takatifu, Yerusalemu uitawale. Kwa hivyo ililazimika hawa Yajuj na Majuj watoke kule milimani waje huku kwenye tambarare waitawale Masjidi Aksa ili siku moja wafikie malengo ya kuitawala dunia. Sasa ili waweze kutoka kwenye ile milima ni lazima wawe wamefunguliwa, kwa sababu walifungiwa. Dhulqarnain alijenga ukuta. Ule ukuta alijenga kwa ushirikiano na watu wa ule mji walioomba msaada. Ndio maana alisema fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma, nisaidieni manpower vijana wa kuweza kushirikiana nao, pamoja na kwamba alipewa uwezo wa kila kitu. Allah anaripoti akisema wa atainahu min kulli shay'in sababa, tulimpa uwezo wa kukifikia chochote. Lakini pamoja na kwamba alipewa uwezo ule, bado alitaka msaada, ushirikiano, umoja. Fa'inuni biquwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma. Kwa hivyo akapewa vijana kwa ajili ya kuagiza, lete nyundo, lete hichi, ndio maana leteni atuni zubur alhadid, leteni vipande vya chuma. Kwa hivyo ukuta wa Dhulqarnain umejengwa kwa vipande vya chuma, ni ukuta imara, ndio maana ukaitwa Radma. Walimuomba Sadda, akajenga Radma. Kuna tofauti kati ya Sadda na Radma. Kwa hivyo Dhulqarnain alipojenga ule ukuta akawaambia watu wa ule mji, hadha rahmatun min rabbi, huu ukuta nimeujenga kwa rehma za Mola wangu. Fa idha jaa wa'du rabbi, Ahadi ya Mola wangu itakapofika, ja'alahu dakaa, huu ukuta utaanguka. Wakana wa'du rabbi haqa, na ahadi ya Mola wangu ni yenye kutimizwa. Tuchukue pointi hii kuambia ndugu zetu wanaosema kwamba ukuta wa Dhulqarnain ni ile Great Wall ya China. Ule ukuta mkubwa wa China sio ukuta wa Dhulqarnain, ndugu zangu. Ule umejengwa karne ya 15 sio 17. Wala sio ukuta wa vipande vya chuma, ule ni ukuta wa matofali. Lakini wakaangalia jiografia ya Great Wall ya China, maghriba shamsi hakuna ainun hamia, hakuna chemchem nyeusi. Matli shamsi hakuna Caspian Sea. Kwa hiyo na ile milima ya Dhulqarnain imetoja ni sadaini au sadafaini, ni safu mbili ya milima, huku ni mlima, huku ni mlima, katikati kuna eneo la kuishi. Lakini Great Wall ya China ni mlima mmoja kama mmoja, umeenda umeenda, ule ni mlima wa kitalii umejengwa karne ya 15. Dhulqarnain ameishi duniani miaka zaidi ya 2000, 3000, 4000 iliyopita huko. Kwa hivyo tusiambiane, tusipeane taarifa ambazo hazina usahihi. Ukuta wa Dhulqarnain sio ule wa China. Ule wa China, hizo ni taarifa fake ambazo zimetengenezwa na Yajuj wa Majuj na mawakala wao.
Sawa, mwalimu samani, wana kiu kubwa bila shaka ya watu saizi ni kwamba ndio baada ya Yajuj wa Majuj kuweza kuteremka milimani, walikuwa wana kiu kubwa ya kuendelea kutawala dunia.
Bila sema.
Kwa bila shaka kuna maeneo waliyasogelea na wakatanuka. Sasa kiu kubwa ya watu ni kutaka kujua ili kwaje kwaje, maana tumeshazungumza kwamba ndio ambao wanafanya ufisadi hata pale katika taifa katika ardhi takatifu ya leo. Walifikaje fikaje pale au ilikuwaje kwaje mpaka pakapatikana taifa lao pale la Israel? Yani ilikuwaje kwaje mpaka wakafika pale na wakayafanya mpaka haya ambao wanaendelea kuyafanya mpaka hivi saizi?
Naam, Mwalimu Zaidi, kama ambavyo tumezungumza kwamba hatuwezi kuzungumza jambo hili bila kuwagusa hawa viumbe. Kwa hivyo tunachokifanya hapa kwanza ni kuwathibitishia Waislamu hawa viumbe wameshafunguliwa, ndio wako pale ardhi takatifu. Kwa hivyo wale Yajuj Majuj ambao walikuwa wamedominate katika eneo lile, Allah tabaraka taala anatupa taarifa ya kufunguliwa kwao kupitia Quran Suratul Anbiya. Mara ya kwanza taarifa ni kufungiwa, mara ya pili ni kufunguliwa. Allah anazungumza katika Suratul Anbiya aya 95 na kuendelea, anasema wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un hatta idha futihat Ya'juj wa Ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun. Allah anasema ni haramu kwa watu wa mji ambao tuliuangamiza kwamba hao watu watarejea katika mji huo. Ili waweze kurejea ni mpaka watakapofunguliwa Yaajuj na Maajuj. Allah anasema kuna watu wa mji aliwafukuza, aliwaangamiza, kwa maana kuwafukuza. Hawa watu hawatorejea katika huo mji mpaka watakapofunguliwa Yaajuj na Maajuj. Ukisoma Qur'ani yote, watu waliohusishwa na Yaajuj na Maajuj ni wana wa Israeli, na mji pekee ulihusishwa na Yaajuj wa Maajuj ni Jerusalem, na ndio maana Wayahudi ndio waliouliza swali kuhusu Dhulqarnain. Kwa hivyo mji huu ni Jerusalem na watu ni wana wa Israeli. Tunakumbuka kwamba wana wa Israeli walipomkataa Isa ibn Maryam walifukuzwa katika lile eneo. Ndio maana mtume aliwakuta wengi Madina. Mwenyezi Mungu anasema hawatorejea katika eneo lile, katika ardhi ile, na kuclaim kwamba ni yao, kudai kwamba ni eneo lao, ni mpaka siku watakapofunguliwa Yaajuj na Maajuj. Kwa hiyo siku tutakapoona taifa la Israeli la Kiyahudi limepatikana duniani ni ishara ya kwamba Yaajuj na Maajuj wamefunguliwa, na moja katika kazi za Yaajuj wa Maajuj ni kulichukua taifa, kuichukua ardhi takatifu na kuanzisha taifa pale feki la Israeli. Kwa hivyo ahadi ya Allah aliyozungumza katika Qur'an Suratul Kahfi, fa idha jaa wa'dul akhirah, kwamba ahadi ya mwisho ukifika, jaalahu dakaa. Ahadi hii Mwenyezi Mungu ameizungumza katika surati Isra, anasema waqulna min ba'dihi libani israila askunu al-ardha, Bani Israeli waliambiwa wakae katika ile eneo la ardhi takatifu, lakini baada ya kuambiwa kukaa, walipofanya uharibifu wakafukuzwa.
Allah anasema fa idha jaa wa'dul akhira. Dhulqarnain anasema fa idha jaa wa'du rabbi, huku inasema fa idha jaa wa'dul akhira, ahadi ya mwisho ikifika, ji'na bikum lafifa, tutakurudisheni makundi kwa makundi. Watarudishwa kutolewa kule walikofukuzwa. Kazi ya kuwarudisha Bani Israel Jerusalem, hii kazi ndio wamepewa viumbe wanaoitwa Yajuj na Maajuj, ambao leo sasa ndio wamedominate pale ardhi takatifu, wanawapiga Waislamu katika taifa ambalo Wakristo wameongopewa, wanaona ni taifa teule, kumbe ni taifa la mashaitani wa kibinadamu, ambao hata wao katika kitabu chao Injili imeandikwa katika Ufunuo 2:9 na 3:9, tazama nakupa sinagogi la shetani wasemao kuwa ni Wayahudi lakini ni wasema uongo.
Wa Israel
Kwa hivyo taifa la Israeli ya leo ndio taifa la Yajuj na Maajuj, ambapo kwa uthibitisho wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii inapatikana katika vitabu vyote vya hadithi, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, kitabu Sunani ya Abi Daudi, Sunani Ibn Majah, Sunani Tirmidhi.
sallallahu alaihi wasallam,
Hadithi hii ni maarufu ambayo inatuthibitishia kufunguliwa kwa Yajuj na Maajuj. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, siku moja, mpokezi wa hadithi ni Zainab binti Jahsh, ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam,
Anasema siku moja Mtume alikuwa amelala usingizini, akashtuka, kalala. Akashtuka usingizini hali ya kuwa amekuwa mwekundu kwa hofu. Yani aliota ndoto inayomtisha, na tunafahamu sisi Waislamu ndoto ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wahai.
sallallahu alaihi wasallam,
Ameshtuka akazungumza maneno haya akasema, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Then akaonya akasema, wailul lil arab, ole wao wa Arabu, min sharrin qad iqtarab, kutokana na shari inayokaribia kuwapata. Mwaka 600 Mtume ana warning, anaonya kwamba kuna jambo baya linakaribia kuwapata Waarabu. Kwa nini anatoa warning? Anasema futiha yauma, umefunguliwa leo. Fataha tafsiri yake ni kufungua, hii ni fiili. Futiha yauma, umefunguliwa leo, miradmi Yajuj wa Maajuj, ukuta wa Yajuj na Maajuj, mithlu hadha, mfano wa hivi, wa khallaka bi isbihi al-ibhama wallati taliha, akalikutanisha dole gumbe na kidole kinachofuata, kwa maana kidole cha shahada na gumba akavikutanisha, akasema mfano wa hivi. Ukisoma hadithi hii utagundua kauli iliyotumika kwa Dhulqarnain wakati anakabidhi ukuta ndio iliyotumiwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Dhulqarnain aliwakabidhi radma, aj'al bainakum wa bainahum radma. Na ukisoma hadithi ya Mtume inasema futiha al-yawma min radmi, umefunguliwa leo ukuta wa Yajuj au sehemu ya ukuta wa Yajuj na Majuj, mfano wa hivi. Kwa kuwa Mtume anatoa taarifa ya kufunguliwa kwa Yajuj na Majuj, mkewe akamuuliza Zainab binti Jahsh radhiallahu ta'ala anha, afanahliku wa fina salihun, je, hawa Yajuj na Majuj watatuangamiza? Watatupiga sisi watu wema tumo? Mtume akasema naam, ndiyo, idha kathura al-khabath, machafu yatakapozidi. Kwa hivyo leo tunaoshuhudia ulimwengu uliojaa kila aina ya uovu na uasi ambao ulisababisha watu kuangamizwa. Kwa hivyo Yajuj wa Majuj kwa mujibu wa aya na hadithi wamefunguliwa. Sasa walipofunguliwa walitoka katika ile milima ya Caucasus Mountain, wakashuka wakakaa katika eneo la nchi ambayo ni Ujerumani ya leo. Ukisoma katika kitabu kinaitwa Trial Civilization, waliposhuka katika ile milima wakakaa katika nchi ya Ujerumani ya leo, kwa kuwa tayari Wayahudi walikuwa wameshafukuzwa na Allah tabaraka taala. Miongoni mwao Yajuj wa Majuj ni Adolf Hitler. Kwa hivyo wakaanzisha harakati ya kuanza kuwakusanya Wayahudi. Kitu namba moja ilikuwa ni kutengeneza mazingira ya hofu na uoga kwa Wayahudi wana wa Israeli, wafahamu kwamba huku walikokuja hapana amani. Kwa hivyo Adolf Hitler ukisikia katika history tunafahamu kwamba aliwachoma, aliwaua Wayahudi milioni 6 mpaka leo dunia inaadhimisha. Kwa hivyo yule King Bulan, kiongozi wa lile dola la Khazar Empire, akawaongoza watu wake ambao ndio Yajuj wa Majuj, wakashuka kutoka milimani wakakaa katika nchi ya Ujerumani, baadaye wakahamia katika kisiwa kinaitwa Yorkshire ambayo ni Uingereza ya leo. Kutokea Uingereza ya leo Yaajuj wa Maajuj wakaanza harakati zao za kuutawala ulimwengu kwa kuichukua Masjidi Aqsa, na ndio maana vita vya kwanza vya dunia walivitengeneza wao wakati anauawa Franz Ferdinand Archduke. Alipouawa, vile vita vilivyokuwa vinapiganwa, Uingereza ndio iliyoshinda vile vita. Wakati Uingereza inashinda vita vya kwanza vya dunia, kapteni wa majeshi au kiongozi wa majeshi ya Uingereza anaitwa General Edmund Allenby akaingia Jerusalem, akaigawa sehemu mbili. Sehemu ikawa kuna ardhi ambao wanatakiwa wakae Wayahudi na sehemu ikaandaliwa kwa ajili ya ardhi ya kukawa Palestina. Wayahudi wanaokusudiwa hapa sio wale Wayahudi wa wana wa Israeli. Hawa Yajuj na Maajuj walipotoka milimani wakaingia katika imani, dini ya Kiyahudi, na wao wakawa wanajiita ni Wayahudi. Kwa hivyo wakawa wanahama kutoka Caucasus Mountain wanahamia Jerusalem, lakini wanawachukua Wayahudi original, wale wana wa Israeli wanawachukua kama tiketi, kama chombo, kama mwavuli wa kuwafikisha wao Jerusalem. Kwa hivyo wao wakafika Jerusalem kwa mwavuli wa wana wa Israeli ambao walifukuzwa na Mwenyezi Mungu, lakini aliahidi nyakati za mwisho zikifika watarudishwa Jerusalem. Kwa hivyo walipofika Uingereza aliposhinda vita vya kwanza vya dunia, akaigawa ardhi takatifu Masjid Aqsa sehemu mbili. Kuna kitu kinaitwa Balfour Declaration, ni azimio la waziri wa mambo ya nje wa Uingereza alilotangaza mwaka 1917 wakati wanaendelea kuivunja dola ya Kiislamu. Kwa hivyo baada ya hapo, kwa ushirikiano wa Marekani na Uingereza mwaka 1948 baada ya dola ya Kiislamu kuvunjwa katika vita vya kwanza vya dunia katika kitu kinachoitwa Triple Entente na Triple Alliance, 1948 likazaliwa taifa huru la Kiyahudi duniani. Wayahudi hawa sio Wayahudi wana wa Israeli, ni Wayahudi ambao Quran inafahamu kwa jina la Yajuja na Majuj,
Wa Maajuj au Wazayuni wale.
ambao ndio Wazayuni wa sasa, ndio Freemason wa sasa, ndio Illuminati wa sasa, wote ni wao, lakini jina maarufu ambao wanalitumia kwa sasa ni Wazayuni. Na ili jina la Wazayuni walilianzisha karne ya 18 baada ya kuanzisha harakati inaitwa Zionism, mkakati wa kuirudisha taifa la Kiyahudi duniani, ambao mkakati huu uliongozwa na mtu mmoja anaitwa Theodor Herzl ambaye ndiye baba wa taifa la Israeli kwa kipindi hichi.
Wazayuni
Hawa ndio Yaajuj na Maajuj, ambapo kuanzia mwaka 1948 kwa usaidizi wa Uingereza, usaidizi wa Marekani na nchi za magharibi zote ambazo zinasapoti Israeli, zinaisaidia Israeli kuweza kuyachukua maeneo yaliyokuwa yanakaliwa na Waislamu, wanayachukua wao, wanajenga nyumba zao.
wa Maajuj
Kwa hivyo ukiangalia hata katika ramani tangu mwaka 1947, 48, 49 mpaka 50 vita vilipoanza, kinachoendelea ni maeneo ya Waislamu, nyumba za Waislamu zinachukuliwa, zinabomolewa, wanakaa Wayahudi feki ambao Quran inawatambua kwa jina la Yaajuj na Maajuj, na ndicho kinachoendelea mpaka sasa hivi.
wa Maajuj.
Kwa hiyo mgogoro huu wa ardhi takatifu unaendelea pale Jerusalem, ni vita ambavyo Yaajuj wa Maajuj wanaviendeleza dhidi ya Waislamu, lakini bahati mbaya Waislamu wenyewe taarifa hizi hawana, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, atasema mbele ya Allah tabaraka taala, waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wangu wameiacha Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hatupati taarifa za kiulimwengu kutoka katika Qur'ani, tunasubiria kutoka katika BBC, CNN, Fox News na vyombo vingine vya habari ambavyo vyote ni vya kwao hawa Yaajuj na Maajuj.
Yeah. Sawa, safi sana mwalimu, nashukuru kwa tumekaa tumezungumza mengi ambayo yalikuwa ni yametoa mwanga kwa wale ambao wana Allah amewajalia ufahamu, wameelewa kile ambacho tumekizungumza. Sasa nataka tufahamu kwamba nini hatima sasa ya hichi ambacho kinaendelea pale. Hatima yake ni nini? Yaani mwisho wake itakuwaje? Yaani hatima yake ni nini katika hili ambalo linaendelea pale saizi kati ya Palestina na Israel? Tunaona hali si shwari pale. Hatima yake ni nini mwalimu?
Hatima ya jambo hili kwa mujibu wa Qur'ani ni kwamba hawa jamaa wanaelekea kukamilisha misheni yao ya Yaajuj na Maajuj, lakini wamejificha kwenye mwavuli wa imani ya Kiyahudi na misheni yao ni kutawala dunia, na hawawezi kutawala dunia wakati eneo lile kuna msikiti. Wanataka ile ardhi yote waitawale wao. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni harakati za kuibomoa Masjid Aqsa. Nikisema Masjid Aqsa namaanisha lile kuba lenye dungu la njano la dhahabu. Ndani ya lile jiwe, ndani ya lile jengo Kuna jiwe kubwa linaitwa Qubbatu Sakhara ambalo ndilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimama akafanya safari yake ya Mi'raj. Chini ya lile jiwe kuna pango ambalo ni alilikuwa analitumia Nabii Ibrahim alayhi salam kuzungumza na Allah tabaraka taala. Kwa hivyo wao kinachofuata sasa hivi ni harakati yao ya kulibomoa lile jengo. Kwa hiyo hawezi kulibomoa wakati bado Waislamu wapo. Ndio maana sasa hivi vita vinaendelea katika eneo la Gaza pale. Kwa hivyo mwisho wa siku Masjid Aqsa itavunjwa. Na hii imeripotiwa katika Qur'an, fa idha jaa wa'dul akhirah liyasuu wujuhakum waliyadkhula almasjida kama dakhaluhu awwala marra waliyutabiru ma alau tatbira. Uharibifu atakaofanya tripu hii ya pili ni uharibifu mkubwa sana kuliko ule uharibifu wa mara ya kwanza. Mara ya kwanza baada ya 1917 mpaka 24 kuivunja dola, wamechukua tu ardhi takatifu, wanazuia watu kuswali. Huu ni uharibifu, ni kwenda kinyume na maelekezo ya Allah. Lakini uharibifu mkubwa ambao Allah anasema aliyutabiru ma alau tatbira ni uharibifu wa kuvunjwa kabisa kwa jengo ambalo ndani yake kuna jiwe kubwa ambalo alitumia Mtume kukanyaga pale na manabii wengine of course kwenda katika safari ya Mi'raj.
Na manabii wengine.
Kwa hivyo hatma ni kuchukuliwa eneo lote la ardhi takatifu limilikiwe na Wayahudi, watawalishe utawala wao, warudishe utawala wao kama ule uliokuwa Nabii Daudi, japo huu sasa sio wa Nabii Daudi tena, huu ni wa Masihi Dajjal, utawala huu ambao ndio unaitwa New World Order, ambao utakuwa utawala wa dunia nzima, serikali moja, dini moja ya kipagani kishetani, hakuna Ukristo wala Uislamu.
Miraj, Dajjal, Oda.
Huwa nawashangaa ndugu zangu wa Kristo wanavyoiombea Israel. Israel haiutambui Ukristo, ndio maana walimkataa Masihi Isa ibn Maryam, Yesu Kristo. Hawaitambui Injili, hawaikubali kabisa. Kwa hiyo Yesu Kristo sio mtu, sio chochote. Lakini ni ajabu, ndio hilo tatizo ambalo liko katika ulimwengu wa Kikristo na tatizo hilo hilo liko katika ulimwengu wa Uislamu wasipomjua Dajjali ni nani.
Naam, subhanallah, ni mtihani kwa kweli. Na kitu kingine ni kwamba sasa kama sisi Waislamu tufanye kitu gani? Maana kuna wengine hapa tupo, wapo wengi tu watu wa Waislamu, lakini mtu yani kuna wengine wapo kabisa wanaomba dua kila siku, ya Rabbi waokoe ndugu zetu, wanafikiri labda Mwenyezi Mungu labda ni kiziwi asikii, labda haoni kinachoendelea. Sasa nini ambacho Waislamu tunapaswa kufanya kwa sasa? Kipi tukifanye kwa saizi?
Kwa sisi Waislamu ambao tuko huku Tanzania na nchi nyingine nje ya ardhi takatifu Masjid Aqsa pale Palestina, kikubwa ambacho tunawaelekeza kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, kwanza kabisa tushikamane na Suratul Kahfi ili tuweze kupata nuru ya kuweza kuyafahamu na kugundua mambo haya. Utakapopata nuru ya Allah, na ikumbukwe kwamba nuru ya Mwenyezi Mungu haitolewi katika vyuo, sio kwa kusoma sana, sio kwa kwenda Al-Azhar Sharif, sio kwa kwenda Sudani. Nuru ya Allah anaitoa ni yeye mwenyewe Allah, wala haiuzwi supermarket. Tujitahidi kuisoma Suratul Kahfi kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qaraa Suratul Kahfi fi yawm al-jum'a Allah lahu minan nur. Lakini hadithi nyingine akasema, man hafidha ashra aya min awwali Suratul Kahfi usma min fitnati dajjal. Yanayoendelea yote Masjid Aqsa ni fitna za Dajjal. Kwa hivyo kwa sisi kwanza tushikamane vilivyo na kuisoma Suratul Kahfi ili tupate nuru ya Allah. Tutakapoipata nuru ya Allah tabaraka taala, tutakuwa tunaona kwa nuru yake, kwa kauli ya Mtume aliyosema, ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru binurillah, heshimuni mitazamo na maono ya mtu mwenye imani, hakika yeye anaona kwa nuru ya Allah. Utapokuwa unaona kwa nuru ya Allah, Allah tabaraka taala atakuongoza. Kwa hivyo sisi tushikamane vilivyo na Suratul Kahfi. Ama kuhusu watu wa Palestina, wale wanapigania pepo yao, wanaipigania Masjid Aqsa, wanaipigania ardhi takatifu ambalo kuilinda Masjid Aqsa ni jukumu la Muislamu, sio jukumu la Allah. Allah aliahidi atailinda Masjid al-Haram, waman yurid biilhadin bidhulmin nudhiqhu min adhabin alim. Tunathibitishiwa kupitia alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Allah mwenyewe ndiye aliahidi atailinda Masjid al-Haram, lakini Masjid Aqsa tumekabidhiwa sisi Waislamu tuilinde, na ndio maana Mtume alipelekwa pale, subhanalladhi asra. Lakini ajabu leo sisi Waislamu, laiti yangekuwa tumesahau Masjid Aqsa, na ninasema laiti yanayotokea pale Masjid Aqsa Jerusalem yangekuwa yanatokea pale Baitul Haram pale Maka, Waislamu nzima Dunia nzima ingekuwa ni kelele, Maka, Maka, Maka. Lakini tumesahau jukumu kwa sababu ya uvivu na uoga, kwa kauli ngumu ya uzembe na uzembe tulionao, tunang'ang'ania ambacho hakituhusu. Ulinzi wa Masjid al-Haram wa Maka na Madina, hiyo ni jukumu la Allah tabaraka taala. Ulinzi wa Al-Kaaba ni jukumu la Allah. Ulinzi wa Baitul Maqdis Jerusalem ni wa kwetu sisi Waislamu. Na ndio maana kwa kumalizia, hata atakaporudi Isa ibn Maryam alayhi salam pamoja na al-Imam al-Mahdi, jukumu lao itakuwa ni kwenda kuikomboa Masjid Aqsa.
Alayhi salam.
Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, Imam Mahdi atakapojitokeza ataungana na jeshi linalotokea Khurasan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Safari yao itakuwa ni kwenda kuikomboa Ibiliaa, Jerusalem. Masjid Aqsa irudi ndani ya mikono ya Waislamu. Jeshi hilo Mtume anasema alitorudishwa nyuma na mtu yoyote. Achana na hivi vikundi vya kigaidi ya ISIS, Boko Haram, Al-Shabaab. Hivi vyote ni vikundi ambao wamecreate wao Wayahudi kwa lengo la kuwapotoza na kuwapotosha Waislamu.
Watu na Waislamu kwa jumla.
Sio vikundi sahihi. Kikundi sahihi ambacho Mtume alikitabiri bado hakijatokea kwa sasa hivi. Tuendelee kupambania imani. Kuhusu watu wa Palestina wanaipigania Masjid Aqsa, wanakufa mashuhada wale watu. Allah tabaraka taala awaridhie na sisi pia aturidhie, kwa sababu haya mambo yanatuhusu sote.
Amin. Amin.
Muda utakapofika na sisi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema muda wetu nao utafika, lakini hii ni baada ya vita tatu ya dunia, nasi tutawajibika kwenda walau bihabewa, japo kwa kutambaa katika barafu.
Inshallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo ni tukio linalohusu Waislamu wote.
Wote kwa jumla.
Naam.
Basi nashukuru sana, na mpaka hapa ndugu zangu tumefikia mwisho katika kipindi chetu hichi tulikuwa tukikizungumza. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalie sote ufahamu, atujalie tuwe ni wenye kusikia na wenye kufanyia kazi yale ambayo tumeyasikia. Asalamu.